Watoto wawili wamefariki na wengine 11 wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya Webuye baada ya kula chakula chenye sumu.
Ni katika hospitali ya Webuye, kaunti ya Kakamega, ambapo watoto hawa 11 wanaendelea kupokea matibabu baada ya kushiriki mlo nyumbani unaodaiwa kuandaliwa na nyanya yao. Na ingawaji ni hali ya kutatanisha, watoto hawa walio hapa ni baadhi ya wale walionusurika, kwani wawili waliaga dunia, mmoja punde tu alipokula mlo huo na mwingine akiaga kabla ya kufika hospitalini.
Pata ripoti ya kwamba watoto wamekula maharagwe ambayo haistahili. Mmoja kwama wangu ikabidi wakimbizwe Webuye kwa rifaro. Hii harakati ambayo tulikuwamo, mtoto mmoja alikufa hapo na hapo, wa pili akaakia njiani.
Wengine wawili wamekufa. Mmoja mwenye amekufa ni wangu, mwenye anaitwa Gideon. Huyo ni mtoto wangu last born, na kuna mwingine mtoko ni Peter, ako na 4 years.
Wazazi wa watoto hawa wakiwa hawaelewi ni vipi watoto hawa walijipata hatarini baada ya kula chakula ambacho wanasema walikula awali pamoja na nyanya yao bila tatizo lolote.
Hiyo maharagwe ilipikwa na mamangu mzazi, na hata mama venye alitoka asubuhi aliitumia kama escort na chai, ndo akaenda akaondoka akaenda kanisani.
Inadaiwa kuwa baada ya kushiriki kiamsha kinywa, watoto hawa walisalia nyumbani pale nyanya yao alipoenda kanisani kabla ya mauti kuwafuata.
Nyanyao aliandaa kitu inaitwa Githeri, maharakwe. Na kulingana hii maharakwe walikunywa na nyanyao chai asubuhi kama breakfast. Nyanyao akaondoka akaenda kanisani. Akaelezea kwamba ikifika masaa ya lunch mtakula hiyo Githeri yenye imebaki na chai and then tuone.
Kwa mujibu wa afisa wa afya katika hospitali ya Webuye, watoto hawa walikuwa wamekula kitu kisichostahili, ila anasema kuwa sasa wako sawa.
They presented with history of having ingested weed from the farm where they cooked and took it.
Kwa sasa miili ya watoto hao imehifadhiwa katika makafani ya Webuye ikisubiri upasuaji. Martin Munene, Runinga ya Citizen.